Basi haya ni mambo ambayo walikuwa wakiyatolea makosa na wakiwafundisha watu, na watu wakiambiwa ya kuwa leteni, ikiwa mna dalili zenu leteni, tuko tayari kuzipokea. Mtu ikiwa ana dalili aje nazo, taja kitabu gani bwana kimetaja, sema ni mahali gani, hadithi gani, aya gani. Na watu wakishindwa kwa sababu hakuna, ni mambo ambayo yametungwa tu na baadhi ya mashehe na watu wakiyafuata kwa kufunga macho bila ya kuyafanyia bahthi mambo yale, na watu wakiyakubali wakiyaona kuwa labda ni sawa. Kisha alikuwa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi ni mwandishi vile vile, aliandika vitabu vingi. Katika hiyo kwanza ni tafsiri ya Qur'an. Tafsiri yake ya Qur'an yeye hakika alikuwa ameiandika kwa ajili hasa ya kuondosha upotofu wa makadiani waliotia katika tafsiri yao. Maana makadiani wakati ule walikuwa na nguvu sana katika nchi yetu ya Kenya, na haya pia ni kufuatana na mafunzo ya Sheikh Al-Amin, kwa sababu Sheikh Al-Amin yeye alikuwa ndio mujahidi mkubwa sana akipingana na makadiani wakati wake, na aliwahi kuandika kitabu cha upotofu wa makadiani. Sasa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi akawa yeye tafsiri yake ameifanya kila mahali ambapo makadiani nafikiri mwajua ni wale watu ambao wanadai ya kuwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka mtume mwingine akiitwa Ahmed Mirza, ambaye hakika ni urongo, ni mtu ambaye alifanywa tu kwa sababu ya njama za Waingereza katika kutaka kupinga mambo ya jihadi. Jihadi ilikuwa imeshamiri wakati huo katika nchi ya India kwa sababu ya kuwa walikuwa wakati huo wametawaliwa na Waingereza. Kwa hivyo ikawa Waislamu wamekongamana ya kuwa wamuondoshe Mwingereza kinguvu nguvu, ikawa hatokubali kuondoka kwa amani. Sasa wakaona vile taabu walizokuwa wakizipata Waingereza, watafute shekhe mmoja wamfanye kuwa yeye ni mtu ambaye apata wahi, na wakamtagua huyo Ahmed Mirza. Basi wakamwambia, wewe tangazia watu ya kuwa jihadi imeondoshwa. Naye akafanya hivyo, akajifanya kwa hiyo apata wahi, na yeye kuwa ni mtume, naye pia ajua mambo kama vile alivyokuwa akijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumzidi. Na ajabu akawa aitumia hii Qur'ani ya mtume ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa anapotosha tafsiri na kadhalika. Basi ikawa ni jihadi kubwa katika kupambana na hawa makadiani, na hawa makadiani wako mpaka leo, japokuwa hawana nguvu. Nchi nyingi hakika wametolewa. Pakistan wamepigwa marufuku sasa, japokuwa wako lakini hawatambuliwi kama wao ni Waislamu. Wakati huo walikuwa wametambuliwa kwa wao ni Waislamu katika India na Pakistan, lakini sasa hawatambuliwi tena, bali wamefutwa wao kwa wao ni katika Waislamu, bali wanahitajiwa kwa ni itabiriwa kwa ni makafiri. Na wao senta yao iko Uingereza. Uingereza ndiko hasa, kama nilivyosema, ni kwa wao Uingereza hakika ndio walio create dini hii ya Ahmadiyya. Wao pia wanajulikana kama Ahmadiyya. Kwa hivyo ukisikia Ahmadiyya ndio hao Makadiani, ndio hao wafuasi wa Ahmed Mirza. Na jambo lingine ambalo alileta Sheikh Abdullah katika tafsiri yake ni kuonesha ya kuwa namna gani Qur'ani inalingana na ilmu zile ambazo zinazuka kila siku, ilmu za kisayansi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ukisoma tafsiri yake utaona mara nyingi anataja mahali tofauti tofauti mambo ambayo yametabiriwa katika Qur'ani na yakatokea vile vile kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoyataja, na mambo ya kisayansi ambayo yametajwa katika Qur'ani ambayo watu walikuja kugundua baadaye baada ya kutoka Qur'ani. Kwa hivyo hii ilikuwa ni desturi yake Mtume Sheikh Abdullah Saleh Farsi akiyataja katika tafsiri yake. Katika kitabu chake kingine ambacho ni maarufu sana ni Maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambacho ni kitabu ambacho hakika kimetaja kwa lugha ya Kiswahili mambo mengi sana kuhusu sera. Mtu ambaye hakusoma kitabu cha sera akasoma kitabu hiki, basi yeye chamtosha hakika katika kujua sera ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezungumza vile vile tarehe ya Imam Shafi. Imam Shafi kwa sababu Imam Shafi ndiye alikuwa madhehebu yake yakifuatwa katika East Africa nzima hii. Kwa hivyo ilikuwa watu wana hamu kutaka kumjua huyu Imam Shafi alikuwa vipi. Kwa hivyo yeye katika baadhi aliyoandika ni tarehe ya Imam Shafi. Na vile vile ameandika kitabu ambacho amekiita baadhi ya wanavyuoni wa Kishafi.
Katika East Africa au katika Afrika Mashariki. Yani ni kitabu cha tarikh kikubwa sana, kizuri sana, muhimu sana. Leo kama wewe huwajui mashekhe wa East Africa waliokuwako Unguja, hapa Mombasa, Lamu, Pemba, kila mahali katika East Africa, hata Uganda pia amewataja mashekhe wote wale katika zama zile walizokuwa yeye na kabla ya hapo. Taban baada yake yeye pengine itakuwa hakuwataja, lakini wale ambao walikuwa ni kabla yake yeye alikuwa amewataja. Katika vitabu vyake pia ambavyo ameviandika ni Said Said bin Sultan, yani kutaja tarehe ya Unguja vile ilivyoanza kwa kuja Said Said bin Sultan mpaka pale walipofika wakati wao. Masala ya urathi al-faraidh, ameandika kitabu kizuri sana ambacho kitabu ambacho chaweza kumfaa sana mtu ambaye atakujifundisha ilmu al-faraidh. Anacho vile vile kitabu jawabu ya maswala ya dini, yani fatawa, ambacho amejibu maswala tofauti tofauti. Yeye alikuwa vile vile katika jarida lilikuwa likiitwa Sauti ya Haki, likitoka hapa quarterly, yani mara 4 kila mwaka, likiitwa Sauti ya Haki, ambaye alikuwa kilikuwa likisimamiwa na Alwalid Sheikh Muhammad Qasim Mazrui. Upande wa fatawa alikuwa yeye Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi ndio akijibu maswali, na alikuwa akijibu kwa ustadi mkubwa sana. Nakumbuka moja katika maswali aliulizwa ya kuwa je, mikojo ya mtume ni najisi? Ni maswali ambayo hata hayana maana yoyote wala hayana faida yoyote. Basi Sheikh Abdullah akajibu akasema ya kuwa hakika hakuna hadithi wala aya Qur'ani iliyotaja chochote kuhusu mikojo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, huko uliko wewe yapatikana au mikojo ya Mtume? Yani hakuna maana ya watu kuuliza maswala kama haya ambayo hayana faida yoyote isipokuwa ni kuleta mijadala isiyokuwa na maana tu. Aliwahi kuandika vile vile jawabu ya masuala ya dini. Aliandika vile vile tafsiri ya Suratul Kahf na sura za sala na tafsiri yake. Anakusudia kuna sura ambazo zimekokotezwa kusoma katika swala. Kwa mfano siku ya Ijumaa kuna sura As-Sijda katika raka ya kwanza na Hal ata alal insani katika raka ya pili. Sasa sura hizi kwa vile kuwa zinasoma sana katika swala, basi akaona ni muhimu aandike tafsiri yake ili watu wazijue tafsiri yake, maana yake, ili mtu akizisoma basi ajue anasoma nini na anafahamu maana yake. Alikuwa vile vile ameandika kitabu ambacho ni sala na maamrisho yake, ndoa na maamrisho yake, saumu na maamrisho yake, mambo yanayofanyiwa maiti na kadhalika. Vitabu vyake hakika ni vingi sana, zaidi ya vitabu 30 alikuwa ameandika kwa Kiswahili. Lakini pia si hivyo tu, kuna vitabu ambavyo vilikuwa pia ni vya Kiarabu lakini havikuchapishwa, lakini alikuwa yeye pia amewahi kuandika vitabu kama hivyo. Na sana vilikuwa ni vitabu ambavyo vinahusiana na masala ya qiraa. Qiraa maana alikuwa yeye ameandika bahthi kubwa sana kuhusu qiraat tofauti tofauti. Alikuwa mashallah wakati wake mwingi akiupitisha kwa kuangalia zile qiraat tofauti tofauti za Qur'an, na hata alipokuwa akisoma Qur'ani au akifasiri Qur'ani atataja hapa qiraa hii yaweza kusoma hivi, yaweza kusoma namna nyingine, yaweza kusoma namna nyingine, yani akiwaonesha watu zile qiraa tofauti tofauti. Aliwahi kuandika vile vile kitabu cha Kiarabu kikiitwa Al-Khulafa al-Amawiyun, cha sera, yani kuwataja makhalifa wa Umayyad, al-Amawiyun, yani kutoka wakati wa Muawiya kushika utawala wa Uislamu mpaka kumalizika wale makhalifa wa Amawiyin. Basi wote hao aliwahi kuandika kitabu hicho vile vile. Nitataja kidogo masala ya darsa zake. Darsa zake hakika zilikuwa ni darsa ambazo zenye kuvutia sana, na kwa sababu alikuwa hasomi tu darsa maanake darsa nyingi ukienda mara nyingine utakuta ya kuwa mtu anazungumzia kile kitu ambacho amekwenda nacho. Yeye hutoka mara nyingine katika maudhu ili kuwanufaisha watu mambo tofauti tofauti, visa tofauti tofauti, visa ambavyo vilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Na visa ambavyo vimetokea katika maisha yake. Na hii ilikuwa ni jambo ambalo likifanya ile darasa yake iwe ni ya kupendeza sana na kuvutia. Na hii ni uslubu pia ambayo ya kisasa ya kufundisha, kwa sababu pindi wewe unapozungumza tu maudhui yako yale bila ya kutoka katika yale maudhui, mara nyingine watu huchoka na watu mara nyingine pengine utaona watu waanza kusinzia. Sasa lakini unapotoka wewe ukataja kisa, ukataja hivi, ukataja vile, mambo pengine ya kuwafanya watu wafaidike na jambo ambalo kwa kawaida hawezi kulipata kwa mtu mwingine, basi huwa ni jambo ambalo lasaidia sana. Alikuwa pia Sheikh Abdallah ni mshairi, kwa hivyo alikuwa yeye akijitahidi sana katika kujua mashairi tofauti tofauti, na alikuwa yeye mwenyewe akitunga yake mashairi kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha vile vile ya Kiswahili. Na mara nyingine akija katika jambo ambalo lina mashairi ambalo jambo lile aweza kutumia pale mashairi ya kuweza kutilia nguvu lile analolisema, basi akitumia mashairi. Kwa mfano, hii sisemi kama ilikuwa nimepata kwake, lakini kwa mfano mtu anazungumzia masala ya watu kutoa aibu za watu, basi pale ukamkoti mshairi anayesema lisanuka la tadhkuru aurata mri'in fakulluka auratun walinnasu alsunu. Yani usitumie wewe ulimi wako tu katika kutaja aibu za watu, kwa sababu wewe mzima ni aibu na watu wana ndimi vile vile za kutaja aibu zako. Kwa hivyo mtu ambaye yeye kazi yake hutaja tu aibu za watu na akaona ya kuwa hii darasa yake yeye kufanya ni kutaja aibu za watu, basi ujue na wewe pia una aibu zako na watu wana ndimi vile vile, utakuja kutajiwa na wewe aibu zako vile vile, kama tudinu tudanu. Kwa hivyo hii ilikuwa ni tabia yake Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Nilipokuwa karani wake siku moja akaja bwana mmoja akiitwa Abdullah Abudu, sijui kama mwamjua, ni mtu alikuwa ana nundu hivi. Ni mtu ambaye yeye alikuwa ni mwanachuoni, lakini hakuna aliyemjua hakika kama yeye mwanachuoni, kwa sababu alikuwa ni mtu mara nyingine yeye hata akipata khamri hupiga. Mungu amsamehe, hatutaji kwa sababu tunataka kutaja aibu zake, lakini tunasema ni mtu alikuwa wa aina hiyo, yani ni mtu ambaye sasa akaja kwa Sheikh Abdallah kule, na Sheikh Abdallah alikuwa kila akija kwa ule ukarimu wake hutoa kitu akampa kidogo. Basi mara akaanza kumsomea mashairi kwa Kiarabu ambayo Sheikh Abdallah alikuwa hajawahi kuyasikia. Basi pale pale Sheikh Abdallah akamwambia, la, hutoki mpaka mashairi hayo niandike. Basi akaniita mimi, akamwambia aje kwangu pale, maana tulikuwa ofisi zetu zimeshikana mimi na yeye. Basi akamwambia aje kae kwangu pale niandike yale mashairi yake, na mimi kwa kuwa yale mashairi nilikuwa mimi ndio nimeandika nikayahifadhi yale mashairi. Leo kama nayakumbuka ningeyasema, idha qassa minni ad-dahru risha jawanihin la ashtaki hali lil'aduwi fayabsima wala ashtakihi lisadiqi farubbama yasiru hazinan la yatiqu takalluma saasbiru as-sabru yu'jizu as-sabru dunaha ila an yasbaha as-sabru minni ta'alluma. Haya ni mashairi ambayo Sheikh Abdallah alivutika nayo sana kutoka kwa mtu. Ukimwona huyu mtu wewe huwezi kudhani ya kuwa hata ajua kusoma Al-Fatiha, lakini kumbe ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni bahri. Basi ikawa mashairi hayo mimi pia nimepata fursa ya kuyapata, nikawa ni mimi nimeyanakili kutoka kwake, kisha nikampa Sheikh Abdallah akawa ameyaweka mashairi yale akayahifadhi baadaye. Kwa hivyo hii ni katika sifa zake Sheikh Abdallah, kuwa alikuwa akileta mashairi, akileta dua mara nyingine kwa Kiswahili ambayo pia ilikuwa ni vizuri kwa mashairi. Iko dua ambayo ilikuwa akileta sana, ambayo mwisho alikuwa akisema ile kun fayakun. Sijui mlikuwa wale ambao walikuwa kuhudhuria darasa zake pengine walikuwa akisikia dua hii akileta sana, hasa wakati wa mwisho wa darasa pale alikuwa akiomba dua hiyo. Na alikuwa ni mcheshi Sheikh Abdallah na ni mkali kiasi. Yani pindi ikifika wakati mathalan jambo limevunjwa, wakati mmoja nakumbuka tulipokuwa Malindi, msikiti wa Sheikh Nasr, ikawa ametoa darsa pale, na katika mambo ambayo ametaja katika ile darsa ni ile tabia ya watu kuleta ile alhamdulillahi rabbil alamin kabla ya kukimu pale, alhamdulillahi rabbil alamin salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, Allahu akbar Allahu akbar, yani wakaanza kukimu baada ya kuleta ile dua na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika.
Basi Sheikh Abdallah alikuwa amezungumza mambo haya, akasema ya kuwa haya ni mambo ya bid'a ambayo haifai watu kuleta, bali sawa vile ilivyokuwa kiletwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mmoja mmoja kuanza Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasulullah mpaka mwisho wa iqama. Sasa alipomaliza darasa yake akainuka mtu kukimu, wajua jambo lishazoeleka kule, akaanza alhamdulillahi rabbil alamin. Pale pale Sheikh Abdallah, ala wewe namna gani wewe, mtole ukali. Bas yule mtu akamwambia Sheikh, kuna nakusahau Sheikh. Basi pale pale Sheikh Abdallah akampiga pambaja akateka, basi ikawa ni mwisho lile jambo. Lakini ni mambo ambayo hakika yamezoeleka sana, hata baadhi ya watu manake waweza kuwa pale pale wewe umemkosoa mtu na pale pale akarudia tena, akarudia mambo yale yale. Na haya ni mambo ambayo yaendelea mpaka leo, lakini ni jambo ambalo Sheikh Abdallah alikuwa akiona jambo linafanyika na kimakusudi watu kutaka kuleta tu, basi akiwa mkali kuhusu jambo lile. Ikiwa mtu hajui atamkosoa kwa taratibu, lakini baadaye ikiwa ni mtu analirudia jambo lile kwa lile, basi alikuwa akiwa mkali. Hii ni upande wa darsa zake. Nataka vile vile kutaja pengine kidogo ukarimu wake. Ukarimu wake Sheikh Abdallah Saleh Farsy ni mkubwa sana. Mshahara wake sikuwahi kumwona akifungua akaunti ya benki, kwa sababu mshahara wake ulikuwa wote akiutumia, na kabla hajafika mwisho wa mwezi huwa pesa zake zishakwisha, si kwa kutumia nyumbani, kwa kutoa kwa watu. Alikuwa yeye ana desturi sana, mkono wake ulikuwa wazi sana, haji mtu kwake yeye isipokuwa atampa kitu, ambaye anakuja na haja basi lazima atampa. Kisha pia watoto, mashallah, watoto alikuwa akiwatia moyo sana. Watoto wakienda msikitini mara nyingine kwa sababu ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy, wakijua ya kuwa leo Sheikh Abdallah yuko, basi watoto wote hawakosekani, mashallah, watakuja. Na alikuwa wakati wa alfajiri akija kiswali swala alfajiri, msikiti hujaa watoto. Kwa nini? Kwa sababu yeye atawapa watoto wale pengine kitu cha kuwafurahisha. Hii ilikuwa ndio namna dawa alikuwa akifanya Sheikh Abdallah katika kwa hivyo ukarimu wake ulikuwa ni wa hali ya juu kabisa kabisa. Wakati mwingine ilikuwa pesa zikimwishia, akiniita mimi karani wake akiniambia nimkopeshe pesa, kwa sababu ataka kuwapa watu, kwa sababu ataka kutumia yeye, ataka kuwapa watu. Na mimi kile nilichokuwa nacho nikawa nikimpa. Alhamdulillah, alikuwa mtu hakika mtu mkarimu sana sana. Karama zake, tukitaja karama, tukubali ya kuwa mawalii wako, na mimi namtukulia kuwa Sheikh Abdallah hakika alikuwa ni wali min al-awliya, kwa sababu ya mambo ambayo nimeyaona mimi mwenyewe na mambo ambayo mengine twayasikia katika mwendo wake. Wakati mmoja alikuwa katika safari ya Tanzania bara, Dodoma, na ikawa kumenyesha mvua kubwa sana, na ikawa magari, kuna mahali magari yamesimama upande huu mlolongo wa magari na upande ule mlolongo wa magari. Sasa magari hawezi kupita, na yeye alikuwa anakwenda mahali kwaitwa Mpwapwa ambako alikuwa na darsa huko, watu wamgoja. Basi ikifika pale sasa watu wale wasema, Sheikh Abdallah, hatuwezi kwenda na safari, itabidi turudi. Sheikh Abdallah akasema la, tusirudi. Akamwambia driver, sikiza, pita katikati hapa. Sheikh, maji matupu haya, tutakwenda kuzama Sheikh. Ambia piteni moja kwa moja. Basi driver yule mato yanamtoka kati ya gari moto. Watu wote watizama gari ile, tazama hii itatukuliwa na maji ta nini. Gari ikapita hiyo mpaka ikatoka upande wa pili. Watu walistaajabu sana. Watu walisimama wiki mbili hapo wangoja maji yaende chini, hawakuweza kupita. Wao wakapita wakaenda wakafanya darsa kule kule, wakaendelea na miji mingine pia wakaenda. Hii ilikuwa ni watu ambao walishuhudia mambo haya ambayo walikuwa pamoja na yeye. Alikuwa yeye darsa zake mara nyingine akiwaponda sana watu wa dhikri. Watu wa dhikri toba ndio tunakusudia, si watu ambao kuleta dhikri, wale watu wa kuleta ibada ya kukohoa. Maana wakafanya pia ni ibada. Utasikia watu wafanya ibada kama hizo, na wakifanya kwa hizo ni ibada pia za kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alikuwa akiwaponda sana. Sasa siku moja hawa watu wa dhikri ambao walikuwa sana ni watu wa vijijini nde nde ya kule ya mji wa Unguja, wakakusanyika waja wao, nia yao ni wampate Sheikh Abdallah wammalize. Na wakasikia kuna msikiti ambao waitwa msikiti Baraza, huwa ana darasa yake hapo baada ya asri.
Basi wakaenda wakajazana msikitini pale, nia yao ni kwa kuwa akiingia Sheikh Abdallah wamvamie wammalize moja kwa moja. Huyu mtu apinga ibada za Mwenyezi Mungu bwana. Watu wamekuwa wakali kweli kweli watu hao. Na yasemekana ya kuwa kwanza kabla ya hapo waliwahi kumpata mtu mjini kule mfanana na Sheikh Abdallah. Kuna mtu mmoja akamwambia huyu ndiye huyu Sheikh Abdallah. Wakamshika wakamsokota mikono kwanza kweli kweli huyo mtu. Yule anamwambia sie mie, yule anamwambia sie. Sie, utaona wewe kazi yako wewe kututukana sisi watu wa dhikri na hivi. Hata baadaye ndo akatokea mtu akamwambia sie bwana, huyo mumtakae, huyo mtampata msikiti Baraza, mkaenda msikiti Baraza huko al-asri mtampata. Basi ndio wakamuata yule, wakaenda hapo msikiti Baraza kumngoja sasa Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah siku ile akapata usingizi wa hali ya juu kabisa. Basi ile wakati wa asri umeingia, yeye bado amelala. Sasa wale wameketi msikitini, habari zikatoka zikaenda mpaka polisi kwa kuna watu ambao watamuua Sheikh Abdallah leo msikitini kule msikiti Baraza. Polisi wakapelekwa msikitini pale. Wakaenda, msikiti umejaa kweli kweli, hakuna Sheikh Abdallah. Wakatoka sasa kwenda nyumbani kwenda kumwangalia, sio kaona sije pengine ampatikana na madhara. Wakaenda Sheikh Abdallah nlala, wakaamshwa. Akiamshwa akamwambia bwana, kuna watu kule msikitini wakungoja, lakini tumekuja sisi kukupa usalama ili wasije watu wale wakakudhuru. Sasa wewe utakwenda utatoa darasa yako, na ikiwa na masuala yao wale watakuuliza masuala yao. Sema nimefurahi sana, nimefurahi hao watu ambao mimi nawatafuta siku nyingi, ambao nataka kuwapa nafasi waniulize masuala yao walionayo. Basi akatoka Sheikh Abdallah akaenda msikitini akaswali pale, lakini maaskari wamemlinda. Baada ya kuswali akasoma darasa yake. Basi akamwambia haya, mwenye swala aulize. Hakuna hata mtu mmoja aliuliza swali. Maana ile mishkili yao yote waliokuwa nayo aliyatoa, watu wakaondoka baadaye, na watu walijazana kweli kweli, maana walijua pengine kutakuwa na mjadala mkubwa leo msikiti wa Baraza, lakini hakuna jambo lolote lililofanyika. Alipokuwa hapa Kenya, Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi, hili jambo ambalo nimelishuhudia mimi na mimi ndio karani wake wakati huo, alialikwa Misri. Safari yenyewe ilikuwa ni mkutano wa Kiislamu. Bas Sheikh Abdallah akaletwa tikiti na kila kitu nini, akapanda ndege. Alipopanda ndege sasa, haya ni maneno ambayo alikuja tu kutueleza yeye baadaye. Akawa ameshikwa na mkojo kweli kweli. Kila akienda chooni mkojo hautoki, kila akienda haja mkojo hautoki, mpaka akifika Misri hali yake taabani kabisa. Ikabidi kuletwa ambulance pale uwanja wa ndege Misri, akatukuliwa akapelekwa hospitali, akafanyiwa pale pale x-ray, ikaonekana kuna dude limeziba ndani ya kibofu cha mkojo, limeziba ndio mkojo wake ukawa hautoki. Akafanyiwa operation kubwa sana, ambayo operation ile lau kama alifanya hapa ingekalifu pesa nyingi sana, lakini kule sasa akawa ni mgeni wa serikali, akafanyiwa tena na wale madaktari wa rais mwenyewe ndio waliomfanyia operation hiyo. Ikawa operation ile successful, akakaa kule miezi, watu huku wamngoja arudi, harudi. Basi sasa simu zikawa zenda tenge, watu kujaribu kutaka kujua kuna nini, mbona Sheikh Abdallah hajarudi. Ndipo walipojua kumbe alizidiwa na maradhi yale. Sasa maradhi yale lau kama alimpata hapa, madaktari ambao pengine walikuwa ni wana fani ya kufanya operation ya maradhi yale walikuwa si mahodari hivyo, pengine ingemkalifu tena pesa nyingi sana, na pengine haijulikani kama ingefaulu au isingefaulu. Akarudi, mashallah, amekuwa afya yake nzuri, na ikawa pia ule mkutano asiweze kuhudhuria. Kumbe mkutano ule kulikuwa kulaaniwa nchi ya Kenya pia kwa sababu nchi ambazo zilikuwa zina uhusiano mzuri na Israeli wakati huo ilikuwa ni moja ni Kenya. Sasa lau kama yeye alikuwako pale na yeye ni mmoja katika watu ambao watoka katika serikali ya Kenya, maana alikuwa wakati huo yeye ni mtu ambaye yuko katika serikali ya Kenya, basi ingeonekana ya kuwa pengine ameshiriki katika mkutano wa kuilani nchi ya Kenya. Lakini kwa bahati ikawa hakuwako kamwe katika huu mkutano, hajui kama mkutano kumzungumzwa nini wala kumefanyika nini. Kwa hivyo mambo kama haya hakika yalikuwa ni mambo ambayo yathibitisha ule walii wake na namna alivyokuwa mwenyewe dua zikimfuata.
Na mambo mema yakimfuata na akiondokewa na yale ambayo ya kumdhuru. Mimi natukulia mimi kuwa chief kadhi ni dua yake, kwa sababu nilipokuwa karani wake nilikuwa simfanyii jambo lolote isipokuwa atanambia na wewe utakuja kuwa, na wewe utakuja kuwa. Sasa ile na wewe utakuja kuwa, mimi nikisema itakuwaje mimi nije kama yeye Sheikh Abdallah kuwa kadhi wa chief kadhi wa Kenya? Kuwa chief kadhi si kitu rahisi, ni kitu ambacho wefikiria Waislamu wangapi walioko katika Kenya? Ni wengi sana. Mmoja katika Waislamu hao ndio atakayekuwa chief kadhi, si wawili wala si watatu. Afadhali kuwa kadhi, pengine waweza kusema waweza kuwa watu 10 kwa wakati huo, au watu watano au sita au saba. Lakini mtu kuwa chief kadhi wa Kenya ni jambo ambalo si rahisi, ambalo mtu aweza kulifikiria. Kwa hivyo siku ambayo nililetewa barua nikaambiwa, na mimi sijaomba kazi ya chief kadhi, nikaambiwa wewe umetaguliwa kwa chief kadhi wa Kenya, ni jambo ambalo hakika linigutusha sana, na nikaikumbuka dua ya mtu huyu Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi ambaye alikuwa akiniombea dua kila mara, kila nikimtaipia barua, kila nikimtuelekea kazi zake, utakuwa inshallah na wewe utakuwa inshallah, utakuwa inshallah. Kwa Mungu si kazi, kwa Mungu si kazi, utakuwa. Basi nilipokuwa nikajua ni dua zake alizokuwa akiniombea Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Mwenyezi Mungu atamrehemu, amweke mahali pema. Mwenyezi Mungu ajalie kabri lake ni rawdatan min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu amjalie, amtilie nuru katika kaburi lake, na Mwenyezi Mungu ampanulie kaburi lake liwe maddul basar.
Palikuwa na hikma gani kwa Sheikh Abdallah kuhudhuria kikao kikubwa cha Maulidi hali ya kuwa yeye ni mpinzani wa Maulidi?
Naam. Sheikh Abdallah alikuwa hakika akialikwa maulidi na alikuwa akenda. Kwa mfano maulidi Takaungu alikuwa akenda, lakini alikuwa akiwaambia someni maulidi na mimi niko pale msikitini na kitabu changu nasoma. Ukifika wakati wa kutoa khutba niiteni, nitakuja kutoa khutba. Kwa hivyo alikuwa yeye ni mtu wa namna hiyo. Sasa akija pale kwenye khutba, basi akiwaeleza history ya maulidi, maulidi alianza lini. Kwa hivyo alikuwa akenda yeye kwa madhumuni ya kuelimisha watu, na alikuwa akiwaeleza kuwa haya maulidi yalianza wakati gani, nani alianzisha, kitabu chake, tafsiri yake na kadhalika. Bali anacho na kitabu yeye pia ameandika tafsiri ya Maulidi ya Barzanji, anacho kitabu hicho, lakini ametaja kila mahali ambapo kimekosewa katika zile nusus. Akataja hapa, haya si kweli, hii ni urongo. Hadithi iliyopokewa katika mambo haya ni hadithi dhaifu, hadithi iliyopokewa katika mambo haya ni hadithi maudhu. Kwa hivyo kila jambo ambalo limekoseka katika kitabu kile akataja. Kwa hivyo amekiita kitabu hicho Maulidi ya Barzanji neno kwa neno, tafsiri ya Maulidi ya Barzanji neno kwa neno. Ukipata kitabu hicho wewe kisome na utaona namna gani amekikosoa kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa kitabu hicho cha Barzanji. Kwa hivyo ilikuwa hikma yake ni hiyo, yeye waende awaelimishe watu kuhusu maulidi ni kitu gani. Na wajua mara nyingine mambo kama haya yataka hikma. Ukitumia tu wewe nguvu na ukitumia tu wewe kwa njia ambazo hazina busara, watu watakupiga vita, Wahabi ni hivi ni hivi, atakuishia hapo. Lakini unapopata fursa wewe ukaenda pale na ukawazungumza na watu na ukawajulisha, ukawaelimisha, watu hu appreciate na hujua ya kuwa pale msimamo wako uliposhika wewe umeshika wapi. Na watu walikuwa wakimheshimu. Kwa hivyo hata pindi akienda pale akizungumza mambo yale, hakuna aliyekuwa kisubutu mathalan kumpinga kwa sababu ya kujua elimu yake. Atatolewa makosa, atatajiwa vitabu pale ambavyo hatovijua, pengine atatajiwa mahadithi nyinginezo ambazo zimekuja ambazo yeye hazijui. Kwa hivyo watu walikuwa wakimuogopa pindi akienda mahali kama pale, basi ilikuwa ni kusikizwa tu, na huwa khutba ni yake yeye tu, hakuna mtu mwingine ambaye atasubutu baada ya hapo kutoa khutba. Naam. Naam.
Katika hii msikiti uliotajwa kama misikiti darasa, msikiti uliotajwa, lakini msikiti wa Shibu sahau.
Naam. Tayib, naam. Kweli msikiti wa Shibu ulikuwa ni mmoja katika misikiti ambayo alikuwa akisomesha darasa. Sijui kwa nini sikutaja. Hakika ni msikiti ambao alikuwa tena darasa yake pale ni kila wiki. Alikuwa hakosi kwenda kusomesha darasa msikiti wa Shibu. Ni kweli. Jazakallahu khair. Shukran. Naam.
Na Sheikh kufariki kwake Sheikh alifariki wapi?
Naam.
Naam, Sheikh Abdallah alifariki Muscat, na baada ya yeye taban kustaafu hapa, alitaka kustaafu mara kwanza katika mwaka wa 1075, lakini akakataliwa kwa sababu ilikuwa haonekani mtu ambaye aweza kushika mahali pake. Kwa hivyo wakamuomba serikali ya kuwa aendelee. Basi kwa shingo upande akakubali, sababu wakati huo pia familia yake ilikuwa tayari imeanza kuondoka Mombasa kwenda Maskati. Basi akaendelea mpaka 1978. Hapo ndipo tena alipoomba tena kustaafu, sasa akakubaliwa. Basi ndipo alipokubaliwa, basi ndipo alipo acha kazi, na watu wakasikitika sana kwa kuacha kazi kwake, na ndipo aliposafiri kwenda zake sasa Maskati. Alipokuwa Maskati kule akawa taban alihisi ya kuwa Maskati si kama huku East Africa. Hakukuwa watu kule wana hamu ya darasa na kadhalika na nini, watu wajua wameishi katika maisha ya starehe na kadhalika, ni wachache ambao walikuwa na hamu kama yale. Yasemekana alikuwa ana hamu kutaka kurudi, lakini taban ilikuwa pia dhughut zile za familia yake, kwa wakichelea kuwa akija huku pengine na utu uzima alikuwa nao na nini, basi pengine atakuja kufia huku, jambo ambalo litawafanyia wao wapate taabu sana. Basi alipofariki sahibi yake mkubwa Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui katika mwaka wa 81, ilikuwa ni pigo kubwa sana kwake, na ujumbe wake alioleta akasema ya kuwa na mimi nimekufa. Yani aliposikia tu kwa sahibi yake amefariki akasema na mimi nimekufa. Na hakika baada ya mwaka mmoja na yeye pia akafariki katika mwaka wa 82 tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka wa 82. Hii ndio na kufa kwake hakukuwa ni kwa alizidiwa hivyo nini, maanake alizidiwa kidogo, akaona moyo wake wapiga sana, basi akawaita watoto wake wakamchukua. Alipokuwa kwenye gari wampeleka hospitali, akawaambia ya kuwa kuna watu wamekuja kunipokea. Alisema maneno haya. Alisema kuna watu wamekuja kunipokea, hii ndio safari yangu, na mimi nenda. Basi haya ndio maneno yake ya mwisho aliyosema. Na alipofika hospitali akawa hawezi tena kushuka kwa maguu yake, akatiwa kwenye kigari, lakini akifika kwa daktari kule, basi hakupita dakika 15 akawa amefariki. Rahmatullahi alayhi. Naam.
Kuna kitu kingine
Ngoja tumsikize huyu kisha tutakusikiza wewe.
Ilikuwa ni maswali mawili tu ili kufahamisha kuhusu karama ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi na katika mambo yaliyo ushahidi.
Naam.
Swala la kwanza ni kuhusu ile sehemu ambayo yeye waliwahi kuvuka pamoja na gari, ilikuwa ni sehemu gani? Naomba tukumbushe. Swala la pili ni kuhusu wewe uliwahi umeeleza kwamba uliwahi kuwa karani wake kwa kutoka 1970 hadi 1975 na akakutabiria na akakubashiria kwamba na inshallah wewe utakuja kuwa chief kadhi.
Naam. Naam.
Katika mambo na utolee ushahidi kuhusu karama yake na mambo ambayo ameeleza na akaja yakawa kikweli.
Naam. Yakafanyika.
Sasa mpaka yeye kuelezea suala kama hili kwamba wewe utakuja kuwa chief kadhi, jambo kama hili lilikuja vipi na mambo gani ndio ukaodhihirikiwa kwamba jambo kama hili lilitabiriwa na Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi?
Naam. Kwanza kuhusiana na hii safari yake alikuwako Tanzania bara, alisafiri akaenda Dodoma. Kisha kutoka Dodoma ndo akawa yuenda huko mahali kuitwa Mpwapwa. Sasa ni ndia yaonesha kutoka hapo Dodoma kuendea Mpwapwa, naonesha ni barabara za zamani ambazo zilikuwa hazina lami na kadhalika. Kwa hivyo siwezi kujua exactly pale mahali penyewe, lakini ni baina ya Dodoma na huko mji ambao unaitwa Mpwapwa, Tanzania.
Zote katika nchi ya Tanzania.
Na alafu masala haya ya mimi sisemi kama ni utabiri tu, ilikuwa ni kama dua alikuwa akiniombea. Kwa sababu mimi hakika kusoma kwangu nilisomea masomo ya sayansi zaidi kuliko masomo ya dini. Nilisoma kwake, nikasoma kwa mzee wangu, nikasoma kwa walimu wangu wengine, lakini nilipokwenda university concentration yangu sasa ilikuwa ni katika mambo ya sayansi. Kwa hivyo nikawa nimepata baccalaureate, yani Bachelor of Science, Bachelor of Education Teaching physics. Hiyo ndio ilikuwa ndio nini yangu. Hata nilipokuja hapa mimi nilikuwa mwalimu wa skuli, nasomesha Sheikh Khalifa masomo ya sayansi, masomo ya mwanafunzi wangu mmoja aingia sasa nimsomesha. Kwa hivyo nisomesha mathematics na physics, lakini kwa sababu pia ya ujuzi wangu wa dini nikasomesha pia IRE na Arabic, nikawa nasomesha pia masomo hayo. Baadaye nilikaenda Nigeria. Kule ndio nikasoma dini sasa. Nikasomea masters katika Islamic Studies and Arabic. Niliporudi ndio sasa nikapata watu kunikabili kuniambia ya kuwa katika makadhi kuna upungufu mkubwa, sasa afadhali uingie katika kazi ya ukadhi. Basi nikaona ile experience yangu ya ukadhi ninayo, kwa sababu vile nilifanya kazi kwa muda fulani kama karani wa chief kadhi, na vile vile nilikuwa karibu na makadhi. Babangu alikuwa chief kadhi, nimesoma kwake mambo ya ukadhi, nimesoma kwake mambo ya ahkamu za ndoa na talaka, mambo ya mirath. Basi ikawa nimeingiwa na shauku ya kuwa niifanye hii kazi. Ndipo nikapeleka application na ikakubaliwa, na kwa kuonesha kuwa nilikuwa natafuta njia ya kuonesha kwa hili pengine si jambo ambalo mimi nalitaka, ni msukumo huu, niliwaambia, niliwekea sharti judiciary, nikawaambia ya kuwa mimi ijapokuwa nataka kuingia katika kazi ya ukadhi, lakini mshahara ambao mimi napata sasa kama mwalimu ni mkubwa zaidi kuliko kazi ya ukadhi. Kwa hivyo na nyinyi kama mtanitaka basi muniongezee mshahara wangu uwe sawa sawa. Wakaniambia tumekubali. Sasa nikaona ishara ya kuwa Mwenyezi Mungu kuna msukumo fulani nasukuma niingie katika hii kazi. Nikawa kadhi wa Lamu kutoka mwaka wa 91 mpaka mwaka wa 95. Nikapata sasa barua kuguria Nairobi. Nairobi maisha magumu sana, nyumba ghali, kila kitu ghali, usafiri ghali, lakini nikasema pengine kuna kheri. Nikaenda Nairobi, nikawa kadhi wa Nairobi. Sasa wakati wote mimi nilikuwa ni kadhi 2, na kadhi 2 mpaka apate kisha kadhi 1, kisha baadaye ndio aweze kuwa promoted awe chief kadhi. Mimi nikiwa kadhi 2, mara nikapata barua ya kuwa wewe umechaguliwa kwa chief kadhi, na sija apply wala hakujatangazwa kuwa cheo hichi kiko wazi. Maana wakati huo mimi najua Sheikh Nasr ndio chief kadhi. Kwa hivyo nikipata tu barua hiyo mimi baada ya kumsujudu sijida shukr, nilimpigia simu Sheikh Nasr kumuuliza ajua kitu habari hiyo. Apparently alikuwa ashajua Sheikh Nasr, lakini akawa bado hajaridhika na uamuzi ule. Lakini ni jambo ambalo kama nilivyosema ilikuwa ni jambo ambalo manake sijui latoka wapi, latoka Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Naam. Nilikuwa hapo 1995 nilikuwa ni kadhi wa Nairobi mpaka 2002 ndipo nilipochaguliwa kuwa chief kadhi.
Sheikh, umetutajia walimu wa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Je, wanafunzi wake?
Naam. Wanafunzi wake mkubwa kabisa ambaye anajulikana ni Sheikh Said Musa, ambaye yeye ameandika kitabu juu ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi, amekiita Maisha ya Al-Imam Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Anacho kitabu hicho. Kitabu hichi hapa nimekitafuta katika bookshops hakika zote sikukipata. Juzi ndo akaniletea Sheikh Uthman Naaman. Kwa hivyo mtu ambaye pengine atakitaka kitabu hicho aweza kukipata kwa Sheikh Uthman. Alafu wanafunzi wake wengine ni wanafunzi ambao ni wa kule kule Unguja, ambao mimi wengine siwajui, lakini kuna mmoja mimi nasikia alisoma kwake, naye ni mufti wa Oman hivi sasa, Sheikh Khalil, aliwahi kusoma baadhi ya vitabu kwake Sheikh Abdallah Saleh Farsi. Lakini kuna na wengine pia ambao ni wanavyuoni wakubwa ambao walisoma kwake, mimi siwajui majina yao, lakini mimi najiita ni mmoja katika wanafunzi wake. Sheikh Ismail ambaye alikuwa ni kadhi almarhum Sheikh Ismail Almasi Abdallah ni katika wanafunzi wake, na yeye pia aliwahi kuwa karani wake vile vile. Baada ya mimi kuondoka kwenda masomoni, yeye ndio alishika ofisi yake upande wa ukarani wa kadhi, wa chief kadhi, akawa yeye ndio karani wake. Na ilikuwa wakati pale tulipokuwa pamoja, ilikuwa tukisoma pamoja mimi na yeye kwa Sheikh Abdallah pale pale ofisi. Yani baada ya kumaliza kazi basi huwa tukisoma kitabu pengine fulani kwake yeye, kisha ndio tukifunga ofisi.
Naam.
Wanafunzi wengine wa Komoro, wanafunzi wa Kikomoro, Komoro, wa Komoro walikuwa wakikwenda hapa msikiti wa Bandari, hawapungui wa sita samani, wakimuona kila siku wakiswali kwa Sheikh Abdallah.
Naam. Wanafunzi? Naam. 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 Okay, mashallah.
Unaona?
Hakika watu wengi sana walikuwa.
Kisha wale wanafunzi walikuwa wakikaa hapa na wageni, wakawa saa ingine wakawa baridi hospitali sana.
Naam. Naam.
Marehemu Sheikh alikuwa akiwafundisha
Mashallah.
na wajua, maanake wanafunzi wanajua sasa alishatoka, lakini walikuwa wakimwajua sana.
Naam. Naam. Wajua mimi na yeye Sheikh Abdallah tulifarikana kutoka mwaka wa 75 ambapo mimi nilisafiri kwenda masomoni, hatukuonana tena hakika baada ya hapo. Ilikuwa pengine ni kusikia tu habari zake, yeye asikia habari zangu, pengine tukiandikiana barua, lakini kuonana hatukuonana tena baada ya hapo.
Kisha kuna mfanyikazi wake
Kwa Sheikh ukija ijaza muonaje?
Alikuwa sipati nafasi ya kuja ijaza. Iraq ilikuwa maisha magumu sana. Kwa hivyo ilikuwa kule manake hupawi tikiti ya kwenda kwenu, isipokuwa labda wewe wazazi wako ndio wataku. Sasa wazazi wangu waliponiweza kunipa tikiti ya kuja huku, ikawa Sheikh Abdallah ashasafiri kwenda Maskat.
Na Riyadh.
Nilipokuwa Riyadh, yani alikuwa yeye tayari ashakwenda mbele za haki.
Sheikh,
Naam.
kisa chengine sijui uliwahi kusikia au kusikia bado, lakini niliandikiwa na mtu Riadha.
Naam.
Riadha niliandikia kijana mwingine. Kwamba Sheikh Abdallah hapa alikuwa na mwanafunzi, mfanyikazi wake nyumbani.
Alikuwa na
Mfanyikazi wa Sheikh Abdallah nyumbani kwake.
Naam?
Alikuwa na mfanyikazi
Kidogo kuna
Jamaa kidogo.
Sheikh Abdallah alikuwa na mfanyikazi nyumbani kwake.
طيب, naam.
Sasa alipokuwa shekhe wa kazi, mfanyikazi akamwambia, mimi nakuwa na wewe muda mrefu na sidhani kama nitapata mtu mwingine kukaa naye kama mimi, na mimi sina kitu.
Naam.
Sasa naomba ikiwa una kitu kidogo nisaidie niende kwa shekhe. Sasa yule mtu anaeleza asema shekhe akaandika kwamba haki zake zikitoka, ilikuwa siku ya pale mama fulani. Akamwandikia yule mtu akamwambia, toa pesa fulani umpe huyu.
Mashaallah.
Sasa yule bwana akadharau yule mtu. Yule mfanyikazi akamwandikia tena shekhe, akamwambia mimi huyu bwana hujanipa ile pesa nikamwambia. Basi shekhe alimwandikia barua, mpe huyu pesa kabla sijafa. Sasa ndio kisa katolewa, yule bwana akaenda benki kuchukua pesa kumletea yule bwana.
Mashaallah. Naam.
Akifika njiani waja njiani akasimamishwa na mtu, huna habari? Akasema sijui, Sheikh Abdallah shakufa.
Allah.
Mimi natolewa kisa na kijana mwingine Riyadh.
Hizi ni habari ambazo mimi sizijui hakika, ambazo naanza kusikia kwa sababu kama nilivyosema mimi kutoka mwaka 75 ndio ilikuwa ndio mwisho wa kuonana naye.
Afwan Sheikh,
Naam.
afwan tukumbushe Sheikh Muhammad Qasim alikufa lini?
1981.
Tarehe
Inatoka sasa tarehe mpaka wajua mimi sikuwako pia wakati huo. 91.
1991 au 81?
81. Naam. Kwa hivyo yeye na Sheikh Abdallah wamepishana mwaka mmoja. Sheikh Abdallah kwa 1982. Kuna swali hapa ambalo ulizwa, je, Sheikh aliwahi kufanyiwa sihri? Sijawahi kusikia mimi habari hizi. Sijui kitu hakika. Labda pengine ni katika zile siku ambazo mimi nilikuwa siku.
Riwaya alikuuliza mwenyewe Sheikh unajua.
Tayeb. Naam.
Amemtaja Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani yule amemtaja katika walimu wake.
Naam.
Je, ni huyu wa Al-Muntakhab
La, huyu ambaye ni aliandika tafsiri ya Al-Muntakhab, tafsiri Al-Muntakhab, yeye ni mtoto wa Sheikh Ali. Yeye aitwa kuna Muhsin bin Ali Al-Barwani ndiye alikuwa shekhe wake Sheikh Abdullah. Ama Ali Muhsin Al-Barwani huyu ni mtoto wa yule Sheikh Muhsin. Kwa hivyo mtoto wake ndiye ambaye aliandika hiyo tafsiri. Na alifasiri moja kwa moja kutoka tafsiri ya Al-Azhar ikiitwa Al-Muntakhab. Naam.
Sikia kuna mtu mmoja akisema mmoja ya Sheikh kwenda msikitini wa Jama kila akihudhuria Sheikh ashafika msikitini.
Naam. Naam.
Hicho kisa hicho mimi sikijui. Unajua kuna visa vingi ambavyo mimi sivijui kwa sababu kama nilivyowaambia siku kuna wakati fulani nilikuwa siko na yeye. Kwa hivyo inawezekana pengine hayo yalifanyika baada ya mimi kuondoka. Lakini yeye hakika alikuwa ni mtu wa nidhamu ya hali ya juu sana. Kama mimi sijawahi kwenda ofisi mathalan akawa yeye hajafika, lazima atakuwa yeye ashafika, na kila siku sisi tutatoka mwanzo, yeye atabakia bado ofisi. Wakati utakuwa ushafika ule wa kuondoka kazini, lakini atakuwa bado yamebakia. Ofisi kwake hakika ilikuwa ni kama pia mahali pake pa library yake kabisa, maanake pale ndio vitabu vyake vyote vilikuwa hapo. Kwa hivyo hata kama amemaliza kazi yake ya kawaida, basi huwa sasa yuko katika vitabu vyake ambavyo alikuwa akisoma mwenyewe. Na kama mlivyosikia kuna watu ambao walikuwa wakenda pale ofisi pia kwenda kusoma kwake. Kwa hivyo ilikuwa ni mahali pa ilmu pia pale ofisi, haikuwa ni mahali tu pa kufanya kazi.
Shekhe, nyumba yake ilikuwa wapi hapa Old Town?
Nyumba yake yeye wakati alipokuwa kwanza hajawa chief kadhi, aliwahi kushukia kwa Alwalid, na hata aliposhika kazi, lakini kwa familia yake pia haijakuja, aliendelea kukaa na Alwalid. Baadaye ndio alipopata nyumba karibu na msikiti wa Mandri, barabara ile ile ambayo ya msikiti wa Mandri, akaishi pale. Mimi nilipoondoka hakika alikuwa yeye waishi pale. Baadaye familia yake ilipoguria, basi aliguria nafikiri ile nyumba ya Pwani pale kwa
Liwali Mbarak.
Liwali Mbarak, akawa yuishi pale. Naam.
Shukran.
Barakallahu.